Sanduku la agano, Wafilisti walipochukua sanduku la agano wakapeleka kwao, walitania saa ngine wanapata baraka, lakini sanduku la agano iligeuka ikaanza kuangusha kimila yao inaitwa Dagoni, yaani wanaita Dagoni, Wafilisti wanaitwa Dagoni. Sanamu zao walikuwa wanaweka hapa, wanaomba sanamu zao. Huyu alikuwa anaweka hapa yake sanamu, sanamu. Sanduku la Mungu walipochukua wakaweka kwa ofisi yao, usiku Mungu aliamuka pole pole na malaika wakaanza kuchafua mji. Wafilisti watoto wao wakaanza kufa. Walipoamka asubuhi, sanamu zote zimeanguka. Jina lao ni Dagoni.
Amen.
Hawa wakasema ya kwamba Waisraeli wakuje wabebe sanduku yao wafanye nini? Waende. Sababu tumeona hapa kwetu tuko na shida sana, mali yetu imeharibika, watoto wetu wanakufa sababu ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Kwa nini hii sanduku ilikuja kwetu? Wachukue sanduku lao wahame waende. Wakachukua sanduku la Mungu wakapelekea watu wao wenyewe, ikaenda kwa watu wao wenyewe, ikatulia, ikatulia, ikatulia.
Amen.
Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, maombi yangu ni hii siku ya leo. Mimi sikuwa vile nilivyo, wewe hukuwa vile ulivyo. Hapana, wewe hukuwa vile ulivyo. Ulipozaliwa mimi sijui. Sanduku la agano la wakanga, yaani sanduku, watu wakanga walichukua sanduku lako wakaweka kwao. Chukua sanduku lako, nyota yako walichukua, nyota yako, mali yako, na wewe mtu wa Mungu, unaona huko na shida, wakaweka watu huko, wakasema ya kwamba wewe utabarikiwa, watoto wako hawatabarikiwa. Tuko na watu wengi wako na shida, hata hapa kwa leo usipochunga, ulipokuja siku ya leo, usiposimama imara, ujichunguze mwenyewe vile ulipozaliwa mpaka siku ya leo, wazazi wako vile walivyo, watoto wako, usipochunga, jirani fulani huyo mkanga ameshachukua baraka yako ameenda. Usipochunga siku ya leo, usipochunga, nimeona hata kwa watu wengi hakukuwa vile. Saa ingine mwingine kazi imeharibika ghafla, usipochunga. Mwingine magonjwa mara kwa mara, lakini zamani alikuwa vizuri sana. Saa ingine mwingine kama mama wa tumbo inamuuma kila siku, hajui nini inatendeka. Watoto kusoma hawasomi, mwingine usingizi hakuna, mapepo inakuja usiku inamfinya, akianza biashara hakuna pesa mkononi, wewe hakuna, kila siku vilio peke yake. Huyu mtu amechukua mali yako yote amepeleka kwao, ameficha. Wewe kazi yako ni kutangatanga, kutangatanga na kulia, umasikini. Hata wengine hakuna nyumba, wakijenga nyumba kufika hapa na kuishia. Watoto wamegeuka kupika wazazi, lakini walikuwa watoto wazuri zamani sana. Chunga. Ukitafuta kazi uende wapi? Hakuna. Mali yake ilienda wapi? Wameficha huko, wameficha huko. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo tuambie Yesu, sanduku letu fanye nini? Rudi haraka.
Haleluya.
Haleluya. Mimi naamini kwa jina la Yesu. Lango walichukua wakaficha zamani, nilipoomba irudi kwa
Amen.
ukoo walinicheka sana, wakasema huyu hataweza. Nikawa mtu wa kudharauliwa kabisa, pamoja na mke wangu tukawa na shida kubwa sana, lakini nilipiga magoti nikasema, Mungu wangu uliniumba vizuri, lakini sanduku langu Amani yangu, nyota yangu, taa yangu ilienda wapi? Nilipoomba, kumbe jirani mtu wa ukoo ndiye alichukua. Nikaambia Yesu ya kwamba mali yangu lazima irudi. Iliporudi kwa boma ikakaa. Watu waliteseka wenyewe. Haleluya! Wenyewe waliteseka. Mimi nikawa huru. Saa hii niko huru. Watoto wangu wanasoma. Mimi nilikuwa mtu wa kudharauliwa kabisa. Mtu anakuambia kwamba toka hapa ni kule. Unaniambia mimi toka hapa ni kule. Siku moja nikaenda kufanyia MCA kazi. Kumbomea nyumba. Mali yangu ilikuwa imeenda sanduku. Mali yangu ilikuwa imeenda. Taa yangu ilikuwa imeenda. Nikaenda kubomea huyo MCA kazi. Alafu wageni lunch ilipofika wakanipatia ugali kwa meza na sukuma wiki, naanza kukula. Wageni wake walipokuja wakaniambia, "Wewe mfanyakazi, toka ukulie nje, toka. Toka, wageni wako." Nikatoka na sukuma wiki yangu na ugali mpaka kwa ukuta hapo, nikakaa kwa nyasi, nikaanza kukulia. Mtu wa kudharauliwa, yaani mtu wa kudharauliwa. Nikaambia Mungu ya kwamba mimi mwanadamu kama hao, siku moja mtu aliyonitesa huyu, kuchukua mali yangu, kuchukua taa yangu, nyota yangu, alificha wapi? Lazima nichunguze hiyo nyota ifanye nini? Sanduku la agano lazima lirudi. Yesu asifiwe! Sanduku la agano lako lazima lirudi. Na nikija kwa nafasi utafurahi, utacheka, utaimba, utakula vizuri kama watu wengine. Hatutaki umasikini kwa nyumba ya Baba. Hatutaki watoto wagonjeke, watoto wasome, wapate madigrii, wapate madigrii. Kama madigrii hii iko kwangu siku ya leo. Nasifu Mungu. Yesu kama ako kama nani? Yesu anaweza. Nilipoomba, huyo MCA baadaye akawa MP. Nami niko upande wa Kimilili sasa. Maajabu ilionekana, malipo inakuja. Mungu analipisha sasa, tuone sasa, wacha nimsimulie sasa. Haya, Mungu akaanza kuniinua sasa. Kuniinua sasa. Huyo MCA Mungu amempatia akawa nani? Siku moja nikaenda nyumbani sasa na gari yangu na watoto wangu. Gari yangu ikaenda mpaka nyumbani. Alafu akasema, "Papa, karibu tusalamie." Gari yangu ikaenda mpaka wapi? Alafu akaingia kwa nyumba, akaambia watu watoke, nami niingie. Haleluya! Haleluya! Aliyonitoa, saa hii nikawa mtosi, nikaingia. Akatoa wengine, wakaenda. Nami nikakomeza. Nikaanza kula na yeye. Nikasema kweli, taa yangu imerudi. Yesu wa miujiza. Yesu wa miujiza. Siku ya leo, naamini ya kwamba ukiamini, taa yako, sanduku lako liko karibu.